Makosa ya wafungaji. Min akhta'i as-saimin, idadu Abi Abdullah Faisal Al-Hashidi hafidhahu Allah ta'ala. Na muallifu wafaqahu Allah ta'ala ameanza na muqaddima. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zote ni zake Allah, Mola mlezi wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya almursalin, na sana salam iwe juu ya mbora wa mitume. Salatu wassalam ala ashrafil almursalin, na sana salam iwe juu ya mbora wa mitume. Amma ba'd, ama baada ya haya, amma ba'd, ama baada ya hayo, fahadhihi risalatun biunwan, hii ni risala fupi yenye unwan min akhta'i as-saimin, miongoni mwa makosa ya wafungaji. Dhakartu fiha, nimetaja ndani ya risala hii ba'dha al-akhta'i ash-shai'ati fi siyam, baadhi ya makosa yenye kutangaa au yenye kusambaa au yenye kuenea kuhusiana na funga, walqiyam, na kisimamo cha Ramadhan, wasadaqa, na sadaqa, wa qira'ati alquran, na kusoma Quran, ma'a wajazati alfadhin wa huluwi maani, pamoja na matamko yalikuwa mafupi na maana zilizokuwa tamu. Dhakartu fiha, nimetaja ndani ya risala hii baadhi al-akhta'i ash-shai'ati, baadhi ya makosa yenye kutangaa yenye kuenea, fi siyami, kuhusiana na funga, walqiyami, na kisimamo, wassadaqati, na sadaqa, wa qira'ati alqur'ani, na kisomo cha Qur'an, ma'a wajazati alfadhi, pamoja na maneno yaliyokuwa mafupi. Hajatumia hajaeleza maelezo marefu, bali ametumia maneno mafupi, wa huluwi maani, na maana zilizokuwa tamu. Kwa hiyo maandishi ambayo muallif ameandika ndani ya risala hii, kwanza yana sifa nini? Fupi, amefupisha, hajaeleza maelezo marefu, lakini pia ni maneno matamu. Muallif wafaka Allah Taala ameyaweka, ni maneno ambayo ukisoma unapata utamu, na tutakuja kuona hilo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kisha muallif akaweka ushairi, haka arusan juliyat shahiyatan, haka harusan juliyat shahiyatan dhata maanin nudhimat nadhma alhula gharraa kalmai zullali raqatan au riqatan wa ta'muha au ta'mu shuhadin tujtaba. Haka arusan, haya mchukue bibi harusi huyu. Haka harusan, kwa maana mchukue bibi harusi huyu. Juliyat shahiyatan, aliyepambwa kwa uzuri na kupendeza. Juliyat, aliyepambwa shahiyatan, kwa uzuri na kupendeza. Dhata maanin, mwenye maana tukufu. Dhata maanin, mwenye maana tukufu. Nudhimat nadhma alhula, aliyepambwa. Nudhimat, aliyepambwa. Nadhma alhula, aliyepamba. Hapana, nudhimat, zilizopangiliwa hizo maana hizo zilizopangiliwa. Nudhimat, zilizopangiliwa, kwa sababu ametuambia dhata maani, mwenye au zenye maana au mwenye maana, mwenye maana tukufu. Huyo bibi harusi huyo mwenye maana tukufu. Sasa hizo maana nudhimat, zimepangiliwa, nadhmal hula, kama mapambo ya vito vile. Nadhmal hula, Kama mapambo ya vito au vipuri. Unajua vipuri? Tayib, gharraa kalmai zullali riqatan, ni mwangavu. Gharraa, mwangavu, ni mwangavu huyo mgeni, huyo bibi harusi anang'ara, manake ni mwangavu. Kalmai zullal, kama maji safi, riqatan, kwa ulaini. Gharraa ni mwangavu, kalma, kama vile maji, azullali, safi, riqatan, kwa ulaini wake. Wa ta'muha, na ladha yake, ta'mu shuhadin tujtaba. Wa ta'muha, na ladha yake, ta'mu shuhadin, ni kama ladha ya asali tamu. Shuhad ni asali iliyokuwa tamu. Tujtaba, ambayo inachaguliwa na watu wote, yenye kuchaguliwa na watu wote. Tujtaba, yenye kuchaguliwa na watu wote. Jara alqalam bima taqaddam.
طعم.
Wa ta'muha, na ladha yake, ta'mu shuhadin tujtaba, ni kama ladha ya asali iliyotamu, ni kama ladha ya asali iliyotamu. Tujtaba, yenye kuchaguliwa au inayochaguliwa na watu wote, kila mtu anaichagua asali hiyo. Jara alqalam, imepita kalam, bima taqaddama, kwa haya ambayo yametangulia, haya maandishi hapo juu. Wa katabahu, na ameandika Abu Abdullah, baba wa Abdullah Faisal al-Hashidi, tarehe 23, tarehe 3 mwezi wa Shaaban 1443. Muallif wafaqahu Allah Ta'ala, katika huu shairi amefananisha funga ya Ramadhan kal arus au bil arus, na bibi harusi. Amemfananisha, amefanya tashbihi, amefananisha funga Ramadhan na nini? Na bibi harusi. Sasa huyu bibi harusi huyu akamsifu huwa juliyat shahiyatan, amepambwa kwa mapambo au amepambwa kwa uzuri. Juliyat shahiyatan, huyu bibi harusi mwenyewe amepambwa kwa uzuri na kupendeza, kwa maana kwamba naisifu funga Ramadhan huwa ni kitu kizuri ambacho kinampamba mtu. Nini maana yake hapo? Kwamba funga Ramadhan ni ibada ambayo inampamba Muislamu na akawa mzuri zaidi, na akawa mzuri zaidi. Dhata maanin, mwenye maana tukufu. Nudhimat nadhma alhula, zilizopangwa kama nudhimat, zilizopangwa nadhma alhula, kama mapambo ya vito, kama mapambo ya vito. Kwa maana kwamba huyu mgeni au hii Ramadhani mtu akishaifunga, basi ndani ya moyo wake na katika ulimi wake na katika viwiliwili vyake kunakuwa na maana nzuri za takwa. Anakuwa na sabr, anakuwa na hilm, anakuwa na maana nyingi ambazo ni tukufu anazipata yeye kwa sababu ya kufunga funga Ramadhani. Gharraa kalmai zullal, ni mwangavu kama maji safi, riqatan, kwa ulaini. Hivi ndivyo anavyokuwa mfungaji pia, na yeye anakuwa ni msafi, anayeng'ara, anayependeza, na anakuwa mlaini kama maji yanavyokuwa laini. Wa ta'muha ta'mu shuhadin tujtaba, na kila mtu anayekaa na yeye anapenda kwa sababu ya kufunga funga Ramadhan. Huo ni mukaddima. Muallif wafaqahu Allah Ta'ala anatupa Namna ambavyo atakuwa au anaisifu funga Ramadhan na athari zake zilizokuwa nzuri.
القلم.
Jara alqalam, imepita qalam, bima taqaddam, kwa yale yaliyotangulia, wakatabahu, na akaandika nani? Abu Abdullah. Tayib, tumeona jamaa. Tayib, kwa hiyo hayo mashairi yana hikma hiyo, hayo mashairi yana hikma hiyo. Kwa hiyo ukiambiwa utoe maana ya ushahidi huo na hikma na makusudio ya muallif wafaka Allah Taala kuweka ushairi huo, ni hizo. Kwanza ametuelezea faida za funga. Kwanza ameisifu funga akaeleza faida zake. Sawa jamaa. Awalan, saumu dhahiri duna albatin, miongoni mwa makosa ya wafungaji ni kufunga kwa nje tu pasi na kufunga kwa ndani. Saumu dhahiri duna albatini ni kufunga kwa nje pasi na kufunga kwa ndani. Hili ni kosa ambalo tunalipanda wafungaji katika mwezi wa Ramadhani. Mtu akafunga nje tu bitarki alakli washurbi waljimaa ghairiha min almufattirat, kwa kuacha kula, kunywa, jimai na vinginevyo katika vinavyofuturisha, akaviacha hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini moyoni mwake hajaacha zile munkarati alqulub, zile maasiya na machafu yanayofanywa na nyoyo, hajayaacha hayo. Hiyo ni shida ya kwanza na ndio kosa la kwanza. Kwa hiyo saumu dhahiri duna albatin, kufunga kwa ndani pasi na kufunga kwa ndani, kufunga kwa nje pasi na kufunga Ramadhani kwa ndani. Jaa fi sahihi al-Bukhari, imekuja katika Sahih Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah tabaraka wa taala amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sana salam ziwe juu yake, man lam yada qaula zuri, yule ambaye hataacha kauli za kuzuliwa, wal amala bihi, na kuzifanyia kazi, falaisa lillahi hajatun, hana Allah haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, na kuacha kwake huyo mfungaji kula kwake chakula chake na kinywaji chake. Man lam yada qaula zuri, yule ambaye hataacha maneno yaliyozuliwa, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi maneno hayo yaliyozuliwa au na kuyafanyia kazi, falaisa lillahi hajatun, hana Allah haja fi an yadaa ta'ama, katika kuacha kwake kula, wa sharabahu, na kunywa kwake. Sharh, Sheikh akasema qaula zur, kauli zilizozuliwa, huwa albatil, ni batili. Fayadkhulu fihi almaasi, hivyo panaingia katika kauli zilizozuliwa maasiya alqauliya ya maneno, walamaliya, na maasiya za matendo. Zote hizi zinaitwa nini? Qaulu zur. Zote zinaitwa nini? Qaulu zur. Qaulu zur maana yake ni albatil, ni batil kwa ujumla wake. Fayadkhulu fihi almaasi, Panaingia basi maasi yote alqauliya ya maneno, walamaliya, na maasi ya matendo. Fadalla alhadithu, basi ikajulisha hadithi, ala anna almaqsuda min as-siyami, juu ya kwamba makusudio kutokana funga, laisa limtina'u anil mufattirati alhissiyah, sio kujizuilia tu na mambo yenye kufuturisha ya kihisia tu. Wa innama almaqsud, bali kwa hakika kinachokusudiwa katika funga, wa innama almaqsudu min as-siyami, na kwa hakika chenye kukusudiwa kutokana na funga, husulu taqwa, ni kupatikana uchamungu. Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa nyie kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo wamefaradhishiwa kufunga wale waliopita kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa nani? Cha Mungu. Haya maneno ni maneno mazito, liman tadabbaraha wa aqila biha au wa aqilaha, kwa yule ambaye atayazingatia na akayatilia wapi? Kilini, kwa sababu yanatupatia mafundisho yafuatayo au yanatufundisha sisi masaili yafuatayo. Faida ya kwanza ambayo tunajifundisha katika maneno haya ya muallif ili tuyaelewe kwamba yeye muradi wake ni nini. Faida ya kwanza, lazima tuanze na taarifu siyam. Funga ni nini? As-siyamu fi lugha bimaana al-imsak, funga katika lugha ina maana ya kujizuilia. Wasiyamu shar'an, na funga kisheria, huwa al-imsaku anil mufattirat au huwa ibadatu llahi ta'ala, ni kitendo cha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, bil imsaki anil mufattirat, kwa kujizuilia mambo yenye kufuturisha. Bil imsaki anil mufattirat, kwa kujizuilia mambo yenye kufuturisha. Min tului alfajri athani, kuanzia alfajiri ya pili inapoingia, ila ghurubi shams, mpaka jua linapozama. Hadha huwa maana as-siyam, hiyo ndio maana ya funga. Ukishajua kwamba funga maana yake ndio hiyo. Nukta ya pili ni kujua kwamba as-siyamu ala nawain, funga iko ya aina mbili. Funga iko ya aina mbili. Aina ya kwanza kuna saumu dhahiri, kuna funga ya nje, na aina ya pili ni saumu batin, kuna funga ya ndani. Hizi ndo aina anwa'u as-siyam, aina za funga, au kipindi tunasema aqsamu siyam, vigawanyo vya funga, na hiyo ndio bora zaidi. Aqsamu as-siyam, vigawanyo vya funga, kwa sababu anwa, na kuna saumu alwajib na kadha, saumu an-nafila na mfano vitu kama hivyo, na funga za sunna na funga za wajib. Ama aqsam, tunapata aqsamu mbili, saumu dhahiri wa saumu al-batin. Saumu dhahir, funga ya ndani, funga ya nje, na saumu al-batin, funga ya ndani. Saumu dhahiri, funga ya nje ni ipi? Ndio ile tulieleza maana yake, ibadatullahi ta'ala, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ibadatullahi ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bilimsaki anil mufattirat, kwa kujizuilia na mambo yenye kufuturisha. Min tului alfajri athani, kuanzia alfajiri ya pili inapoingia, ila ghurubi shams, mpaka jua linapozama. Hiyo ndio saumu aldhahir. Amma saumu albatin, ama funga ya ndani, saumu albatin, funga ya ndani, huwa ibadatu llahi ta'ala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fi shahri ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, bil imsaki, kwa kujizuilia, an bil imsaki An munkarati alqulubi, bilimsaki an munkarati alqulub, kwa kujizuilia na mambo maovu ya nyoyo. Min tului alfajr athani ila ghurubi ish shams, kuanzia alfajiri ya pili inapoingia mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua. Hiyo ndio ikhtisar maana ya nini saumul batin. طيب، الامساك au ibadatu Allah ta'ala, kumwabudu Allah tabaraka wa taala bilimsaki an munkarati alqulub, kutokana kwa kujizuilia na maovu ya nyoyo. Bilimsaki an munkarati alqulub, kwa kujizuilia na maovu ya nyoyo. Min tului alfajri athani ila ghurubi shamsi, kuanzia alfajiri ya pili inapochomoza mpaka kuzama kwa jua. Hii inaitwa nini? Saumu albatin, funga ya ndani. Hiyo ni faida ya pili. Ndiyo maana muallif akasema ni khata, ni kosa mtu kufunga funga ya ndani ya nje pekee, duna albatin, basi na kufunga funga ya nini ya ndani. Yaani mtu anaacha kula, kunywa, jimai mchana Ramadhani na yale yote yanayofuturisha, lakini moyo wake una hasad mchana Ramadhani, moyo wake una kibr mchana Ramadhani, moyo wake una hikdi mchana Ramadhani, moyo wake una riaa mchana Ramadhani, moyo wake una ujbu mchana Ramadhani. Yale maradhi ya nyoyo yote anayo bado, huyu hajafunga hakikatan, ukweli wa kufunga, kwa sababu amefunga nusu nusu, ameiacha. Sababu tamamu saum ni kukusanya yote mawili, bisiyami dhahiri wa albatin. Ndio maana Sheikh akalihesabu kwamba kufunga nje peke yake ni kosa, ni katika makosa ya wafungaji. Tayib, dalili ya funga ya adh-dhahir ni pale Mtume alayhi salatu wassalam aliposema man lam yada, yani kuonyesha kwamba funga ya nje peke yake haitoshelezi mpaka iwepo na funga ya ndani. Dalili ni pale Mtume sallam aliposema man lam yada qaula zuri, yule ambaye hataacha kauli za kuzuliwa, wal amala bihi, na kuzifanyia kazi, laisa lillahi hajatun, Allah hana haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ndio mahali shahidi. Allah hana haja na kuacha kwake kula na kuacha kwake nini kunywa, kwa sababu funga ambayo sinajua ni mtu kuacha kula na nini kunywa. Sasa mimi nimeshaacha tayari kula na kunywa, vipi isitoshe? Nimeacha kula, nimeacha kunywa, na yale yanayofuturisha yote nimeacha, vipi isitoshe? Haitoshi, kwa sababu moyo wako ni mchafu, moyo wako ni
Hii siyam
make hiyo fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu ndio siyamu dhahir. Lakini siyamu dhahir peke yake Allah hana haja nayo, ikiwa hiyo pekee Allah hana nini, hana haja nayo. Na maulama wakasema muradi wa kwamba hana haja nayo maana yake ni naqis, ina mapungufu, haijatimia. Haina maana ya kwamba mtu funga yake haija, yani hatusemi kwamba yule ambaye ata nini ataacha kula, kunywa, jimai na mfano hayo, lakini akafanya madhambi ya nyoyo kama vile hasad au kibr au hatusemi kwamba funga yake inakuwa ni batil, haibatiliki, lakini inafanyaje? Inapunguza nini? Ajru as-siyam, inapunguza ujira wa funga, haupati ujira wa funga uliokamilika kwa sababu ya nini? Munkaratu ish alqulub. Tumeona mpaka hapo jamaa. Hizo ni baadhi ya fawaid. Kwa hiyo tushajua tayari maana siyam, tukajua aqsamu siyam, vigawanyo vya funga ambavyo ni viwili.
Na tukaona kwamba la yanfa'u siyamu dhahir duna albatin, hainufaishi funga ya nje pekee pasi na funga ya nini ya ndani. La yanfa'u siyamu dhahir duna albatin, hainufaishi funga ya nje pekee pasi na nini na ndani, kwa sababu Allah Mtume amesema falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, maadamu hajaacha qaula zur wal amala bihi, ambapo qaula zur tumesema nini? Munkaratul qawliya wal amaliya, ni yale maovu ya maneno na maovu ya nini ya matendo, na hayo yote asili yake yanatoka wapi? Moyoni. Tayib, na tuliposema kuwa la yanfa'u au muallif wafaqa Allah ta'ala kastaina aya kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyie kufunga. Kwa hiyo hapo tunajifundisha kwamba as-siyamu wajib kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hiyo ni taslia. Hiyo ni nini jamaa? Ni tasliyatun. Hapo Allah ametuliwaza kwamba sio nyinyi tu mmepewa mzigo huu, bali hata wale wenzenu nyuma wamepewa hii ibada na hii amri. Kwa tumepewa nini hapo? Taslia. Allah ametuliwaza. Lakini vile vile Allah ametupa nini hapo? Ametuhimiza hapo kufanya nini? Musabaqa. Ametuhimiza kufanya nini? Musabaqa, kama alivyotafsiri Ibn Kathir katika tafsiri yake. Hapo Allah ametuambia tushindane, kwamba wenzenu tuliwapa funga na nyinyi tumewapeni nini? Funga. Basi fatanafasu, shindaneni. Ndio lengo la kutuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ukienda katika tafsiri Ibn Kathir utakuta hayo maelezo. La'allakum tattaqun, atharu siyam. La'allakum tattaqun, atharu ايش? Siyam, athari ya funga, kwamba funga inatakiwa ikuathiri wewe kwa kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo hapa pana amru, pana taslia na pana atharu siyam. Amrun bisiyam watasliya biibadati siyam au bimashaqi siyam au atasliya min mashaqi siyam, kuliwazwa kutokana ni ule ugumu wa funga. Na mwisho kuna atharu asiyam, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Nadhani hapa tumeelewana. Tunaendelea. Thaniyan, ujue maana ya funga, lakini pili ujue vigawanyo vya funga, lakini tatu ujue maana ya saumu dhahir, saumu albatin, lakini nne ujue kuwa la yanfa'u saumu dhahiri duna albatin, la yanfa'u saumu dhahiri duna albatin, hainufaishi peke yake funga ya nini ya nje.